Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Baada ya kuwa katika vita vikali vya maneno kati ya mwanadada Mange Kimambi na Zuwena Mohamed maarufu kama Shilole kuhusiana na penzi jipya la Shilole ambalo limedumu kwa takribani wiki kadhaa sasa, na wawili hawa wana historia kati ya Shilole na Romy D ambaye ni mpiga picha. Waliweka hadharani kuhusiana na mahusiano yao kuanza kwa muda mrefu, lakini pia wakaamua kuwa pamoja. Ikumbuke kuwa Shilole amekuwa katika mahusiano na Nuhu Mziwanda pamoja na Uchebe, lakini sasa penzi jipya ambalo linashamiri na limekuwa likizungumzwa zaidi ni kati ya Shilole huyu sasa na mpiga picha wake ama mpiga picha huyu Romy D. Lakini baada ya majibizano ya muda mrefu, baada ya siku mbili tatu hizi kujibizana pamoja na picha ambazo zimeonyesha zisizo na staha zilizotolewa na Mange Kimambi baadaye kufutwa katika ukurasa wake wa Instagram, Shilole amejibu tena na kuandika, laiti ningejua kuwa ningekutana na huyu kaka tena my photographer, ningekaa na kumsubiri, nisingepita kwenye mikono waliopita ni waliopiga danadana moyo wangu na kuchukulia poa. Ninaomba nikiri, umenifanya nijione mpya. Wewe ni tafsiri halisi ya mwanaume. Macho yangu yalifumba kutolijua hili mapema, ingawa juhudi zako kimapenzi kwako zilikuwa bayana mno. Wanasema muda huamua na huangalia nguvu ya usumaku wa penzi lako limenisaka na kunirejesha tena himayani kwako. Ninaomba nikiri kuwa sitaki mwingine tena zaidi yako. Acha tujiishi, tujifurahie. Bahati nzuri tuna nguvu ya kutafuta na kila mtu ana security na kipato chake. Hata ulimwengu upinduke, sitapepesa macho yangu wala kufikiria mara mbili, bado nitachagua kuchagua wewe Romy, my photographer. Mtaani watu wanaongea mengi, lakini kilichonishangaza ni jinsi walivyozungumzia pete. Kiukweli hawajui ukweli na hawakujui wewe, maana mimi ninayekujua ninathamini jitihada zako za kuitafuta pete ile ambayo kiukweli hala wala hata sikuhusika, sikujua kama ungenivalisha. Wasichokijua kuhusu wewe ni kwamba wewe ni mwanaume ambaye huwezi kuishi kwa maigizo kama wao. Asante kwa kuweka azimio la penzi letu mbele ya watu, maana tumejua rangi halisi za watu wetu kwenye hili. Jamani, hapa nimekita manuari yangu. Huyu ndiye anayenifaa, wala sihitaji mwingine wa aina yoyote. Kubwa zaidi, my special photographer is a December man. Sijui mnaelewa how much we blend. Let fate keep us. Happy birthday to you Moonlight, akiwa akimtakia heri ya siku ya kuzaliwa mpenzi wake huyu mpya Romy D. Haya ni baadhi ya majibu ambayo bado Elikunda TV itaendelea kukuletea yale ambayo yanayojiri kuhusiana na mvutano huu ambao unamalizia mwaka kupitia mitandao ya kijamii.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.